Mbalimbali, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi mtendaji, waheshimiwa madiwani, watumishi wa umma, wapendwa wananchi, mabibi na mabwana, kikundi chetu cha bodaboda, niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati na kipekee kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 tumefika katika mradi wetu kikundi cha vijana. Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi juu ya nyaraka mbalimbali ili kujiridhisha sheria, taratibu, miongozo kama kweli imefuatwa. Kwenye nyaraka niseme kwa kiasi kikubwa nyaraka zipo vizuri, ila tunaendelea kuwashauri halmashauri ikiwa ni pamoja na afisa maendeleo ambao kimsingi mnashauriwa pale mnapotoa mikopo ambayo inahusiana na pikipiki, ni vyema mwape elimu na mhakikishe mnawakatia bima kubwa. Tusiwakatie bima ndogo third party ambazo kimsingi hazipo salama kwa ajili ya wao, lakini pia usalama wa chombo chetu, ukizingatia ipo fedha nyingi ya serikali ambayo tumewakopesha. Tuache tabia za kuwakatia bima ndogo, tuwakatie bima kubwa kwa ajili ya kulinda usalama na zina maslahi na manufaa na kwa usalama wa vyombo vyetu. Naomba hilo mlichukue, nao wakimaliza matumizi ya hizo bima zao wakatie bima kubwa. Na baada ya kuwakatia pia tunataka vielelezo vya kujiridhisha kwamba agizo hilo limefanyiwa kazi na kwa wakati. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, ninayo heshima kubwa kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mbali na kazi kubwa na mzuri kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo kwa hakika Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi, lakini pia Mheshimiwa Rais anaendelea kuonyesha mapenzi ya dhati kupitia uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, ikiwa ni pamoja na vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Ndugu zangu wanaileji, tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Lakini pia nikupongeze mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na uongozi wa halmashauri kwa kuendelea kutekeleza agizo la serikali ikiwa ni pamoja na kutenga fedha mapato ya ndani 10% kupitia 442 ambayo kimsingi inalenga kuwezesha makundi mbalimbali, 4% vijana, 4 wanawake pamoja na 2% kwa watu wenye ulemavu. Kwa hapo niwapongeze, hongereni sana, lakini pia niwapongeze vijana wenzangu kwa kuona namna ya kutumia fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali. Niwaombe sana, tumekagua, tumejiridhisha kwa sasa, ila niwasisitize serikali inawapenda. Tunachohitaji sheria, kanuni, taratibu na miongozo mufuate. Kile mnachofundishwa na mnachoelekezwa mhakikishe mkiwa barabarani mnafundishwa na mnakifanya. Lengo ni kuhakikisha kwa usalama wenu, usalama wa vyombo pamoja na usalama wa wananchi wengine ambao kwa ujumla wetu sote ni watumiaji wa barabara. Nadhani mmenielewa wana bodaboda. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninayo heshima kubwa kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 tumejiridhisha na mradi wetu ambao tumetembelea, na sasa niseme mbio za Mwenge wa Uhuru tumeridhika na mradi, nipo tayari kwa ajili ya hatua inayofuata. Makofi na vigelegele kwa wingi.
Umekaguliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge.